Naitwa Johannes Karungura, mimi ni mkurugenzi wa sheria na kaimu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu mwenyewe na kwa niaba ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, leo tunayo furaha kubwa kwa maamuzi yaliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kufuatia shauri lililokuwa anahusisha kampuni ya Viettel Tanzania Limited pamoja na washtakiwa wengine watano, ambayo Viettel ni ya sita ukijumlisha na wale viongozi wa kampuni. Kwa ujumla mahakama imetoa hukumu kufuatia mashtaka yaliyokuwa mbele yake ya kutumia masafa bila kibali cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na kutengeneza mfumo wa siri unaounga hiyo kampuni pamoja na kampuni nyingine ambayo iko nchini Vietnam. Leo mahakama imetoa hukumu ambayo kusema ukweli ilikuwa ni hukumu nzuri na sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tumeifurahia. Washtakiwa wote kwa pamoja watalipa, wameamriwa walipe faini ya milioni 24 kwa makosa yote manne, lakini vile vile wameamriwa walipe compensation, yani fidia kufuatana na makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka bilioni 12 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Wameamuliwa walipe bilioni 30 za Kitanzania ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kila mwezi watajua watafanyaje, lakini walipe bilioni 30 ndani ya mwaka mmoja. Wito, masafa ni rasilimali adimu ya taifa. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kutumia masafa bila kibali. Kwa hiyo nawaomba watoa huduma wote wasithubutu kutumia masafa na miundombinu bila kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Lakini vile vile tunawashauri na tunawaelekeza watoa huduma wote kujenga mitambo hapa, yani NOC, kuendesha NOC zao au networks zao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vinginevyo. Kwa hiyo leo hii ni zoezi endelevu. Tumeanza na huyu lakini tunawafuatilia na wengine. Kama una miundombinu yoyote ambayo umeisimika kwa siri, tunakuomba we disclose kabla hatujakufikia. Endapo tutakufikia, ambapo hatulali na tutawafikia nyote, ujue kiboko ambacho wamepigwa hawa Viettel Tanzania Limited kinakunyemelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake wameamuliwa walipe bilioni 42 za Kitanzania na milioni 24. Wamelipa tayari bilioni 12 cash na bilioni 30 watazilipa ndani ya mwaka mmoja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.